Karibu.
Asante.
Karibu. Sijui niwasaidie nini.
Asante sana. Sisi tulikuwa tunamhitaji Vasta. Sijui tumemkuta.
Vasta? Kwani nyie ni nani zake Vasta?
Sisi ni marafiki zake Vasta. Kwa hiyo leo tukaona tutumie muda wetu kuja kumtembelea.
Ambali na yote tukutoe tu hofu. Usije ukaanza kuhisi kama sisi labda tuna mambo mengi hatumdai, hatuna chochote naye isipokuwa tu ni salamu. Kwa kuwa tumemkuta, tafadhali. Kama hatujamkuta basi sawa.
Vasta ametoka tangu asubuhi sana. Ameelekea kwenye mambo yake huko sasa sijui amkuwasiliana hapo mapema. Lakini nyinyi ni kama nawakumbuka. Sijui tumewahi onana wapi.
Unachelewa sana kujua mambo. Unajua huyu jamaa kama huna kumbukumbu naye vizuri. Kuna siku tulikuwa tunakatisha mitaa ile pale katikati tunaenda kwa Junior. Tukamkuta huyu jamaa anakojoa ndani ya suruali alafu ile anakata mtungi anakwambia majirani. Nikapiga hii huyu mtu. Lakini ni vizuri leo uko smart baza, tumeongea. Leo tumeongea hatujakorofishana.
Yeah.
Huyu ndo mlevi pekee wa kisasa ambaye hajui matumizi sahihi ya mbolea, yeye popote anachuja.
Anapenda sana kuongea huyu. Ila mimi nimependa kitu fulani sana kutoka kwake. Alilewa sana siku ile lakini bado ana kumbukumbu na ametukumbuka.
Hapana, ndugu zangu, sio kwamba nililewa kwa kujitakia. Ni vile tu ulimbukeni wa pombe na madhara ya kushobokea shobokea vitu. Mimi mwenyewe nilishauriwa kwamba nikilewa ndo napunguza mawazo, ndo napunguza kila kitu ambacho kinasumbua katika kichwa changu. Lakini nikajikuta kwamba nikilewa ndo kwanza naharibu mambo. Tafadhali naombeni tu
Sijali. Tunajua haya yote tunaongea, lengo ujitetee. Lengo ni nini?
Ajitetee.
Sasa baba, sisi na wewe wote ni walevi.
Walevi.
Ila tunachotofautiana ni
kilevi.
Karibuni basi. Asante.
Karibu.
Ah, wewe ni mshenzi sana wewe.
Na wewe pia.
Ah, poa.
Baba.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Oh, chazi. Zile chips umetoa zile?
Kule tayari zimeshaikuliwa, tumeweka vingine.
Ah, poa. Juju. Mwanangu unanipa raha ujue, sema ujue yani. Yaani unanipa raha kunako unanikuna ujue. Sema life change mwanangu. Sasa hivi mwanangu naishi kistaa nini vitu kama hivyo. Tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa yani tukimbizana na mapanga, mara sio umekosa kosa, mara mwizi, mara nani hizi mapoti kalikuwa karudi mwanangu. Mimi naaminia sana hizo pigo mwanangu. Yaani naaminia kichizi yani. Sema unaishi kistaa mwanangu, unaishi kistaa mpaka natamani yani. Kidogo kijasho chembamba kimekotoka, bibia anakufuta mzee. Hey, mwanangu. Unyama mimi napenda sana. Yaani napenda mpaka umenikuna kunako mwanangu.
Ushaanza kunidisi bro.
Mwanangu unatembea, mwanangu unatembea upepo wa bibie au vipi shemela?
Hivyo bro. Unajua sometime moja ni heri maisha yetu haya na amani eh? Yeah. Ndo kama hivi unaona niko na shemeji yako hapa. Hivi tunaishi kwa amani, tukimbizani na mtu. Afu hata hivyo nilimuelekeza kwamba kuna sehemu naenda kuanza kazi, afu leo ndo siku ya kwanza. Ndo kama hivi umeona amekuja kunisabai hapa moja na mbili. Sasa safi.
Ah, sema unyama mwanangu. Alafu sometimes unajua mimi naona kama huku maisha poa sana kwa sababu kule mwanangu da madala si makokeni si mishuba ni mwanangu, mimi nishachoka. Haya maisha, haya ndo maisha huko huru yani unafanya kila ambacho unajisikia, alafu peace nini, huna stress. Hii ndo life mwanangu.
Sure.
Yani kule tulikuwa tunapoteza muda yani. Yani kule tulikuwa tunapoteza muda kinyama. Sema big up mwanangu. Umetisha kwa hizo kodi.
I wish na mimi one day labda.
Yeah, kama hivi blaza. Maisha yetu haya tunayoishi yana amani, japo tunapata ni kidogo, ila ni cha kwetu bro. Kwa hiyo tu enjoy hivi hivi, tusipigane na mtu, tusing'ang'ane na mtu.
Shemeji na vipi?
Usiniite shemeji. Nishakwambia majukumu yote ya Ami ndayakamilisha mimi.
Niambie shemeji, kwani kuna kitu ambacho kimekufanya uje hapa? Kuna habari zozote?
Hapana, nimekumisi tu.
Unajua nini bro?
Yeah.
Unajua mimi kwa jinsi ninavyokutazama vizuri, unaonekana dhahiri kabisa unampenda. Ila kwa sababu mapenzi ni ajabu, na si unajua moyo tena ukishapenda. Hata hivyo wewe tu ni kama mimi, kwa sababu hata wewe pia unafuatwa kazini kama mimi tu.
Juju. Unajua sometime mwanangu mapenzi yana nguvu sana.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Biki na Vasta, nimewaita hapa wadogo zangu. Nafikiri mnaelewa kinachoendelea kuhusu mimi. Sasa basi nimewaita hapa. Muda tunatakiwa kuhama. Tunatakiwa tuende kule kwa shemeji yenu. Lakini pia nilikuwa na wazo hapa tupapangishe, pabaki na mtu pasiharibike. Ila sisi tuende kule kwa shemeji yenu.
Mimi kwangu sawa, sijui kwa Diki.
Dada, mimi naliona ni vyema kweli kupangisha ni jambo sahihi. Lakini dada, tunaweza vipi kuhamia kule ingawa bado hujaolewa, hata kuolewa bado hawajaja kuleta mali?
Diki, mimi sio mtoto mdogo. Na wala sio kwamba mimi sina akili. Nimefikiria hilo kabla ya kuongea hapa. Nina akili zangu timamu zimetimilika. Nina maana yangu. Kwa mimi ndo dada yenu, mnatakiwa mnisikilize. Kwa mimi ni chizi mpaka niwaambie hilo swala jamani, niwaambie twendeni kule tukakae kama mimi sina uhakika na ninachokifanya. Tutaenda kukaa pale, harusi itafuata. Nafikiri mmenielewa.
Sawa.
Mimi dada nipo upande wako mwaya.
Ndio maana nakupendaga.
Kwa hiyo hutaki kuhamia kwa shemeji?
Ndugu yangu, ndashinda vipi kutaka kuja kuhamia kule? Mimi najua kule ni kuzuri na tutakuwa tumefanya bora zaidi kuhamia kwenye nyumba mpya, kwa sababu hii yenyewe mimi nimeichoka.
Yaani
Nimeichoka.
Ila Diki bwana.
dada nisikiza. Huyu alikuwa na furaha toka, yani haujamwambia anataka kwenda kule kwa shemeji. Anajua cha anakifuata hivi.
Sema cha msingi tu. Naomba atafutwe dalali hii nyumba ipangishwe.
Dada, sawa sawa. Mimi kuhusu dalali hilo limeisha, nitamtafuta dalali mimi mwenyewe, pia tutamaliza kila kitu.
Dada unamwamini mdogo wako? Yaani huyu atafute dalali. Unamjua lakini mdogo wako, dalali nitamtafuta mwenyewe. Samahani kaka.
Hapo sawa, nakuamini mdogo wangu Vasta. Ila Diki simwamini hata kidogo. Yaani wewe bora ukaongea na dalali nitakuwa na amani.
Sawa basi sawa.
Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma.
Tafuta mwenyewe. Ila akimdalalia
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Karibu.
Asante. Asante.
Jamani, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Nadhani nimewazungusha vyumba mmeviona. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante. Tunashukuru.
Karibu sana.
Asante.
asante.
Kwa hiyo ya nyuma tuache, tuanze.
Mapya.
Mapya.
Mdogo wangu, hawa ni wageni wetu. Huyu ndo yule ambao nilikuambia siku ile kuwa shemeji yako. Sasa hivi ndio shemeji yako mpya ambao tutaendelea kuishi naye hapa, ni mke wangu.
Unielewa? Ni mdogo wangu.
Sawa, nashukuru kumfahamu.
Tuko naye hapa hapa nyumbani.
Nashukuru.
Eti, eh?
Vasta, mmepona kwa shemeji yenu?
Dada ni pazuri, nimefurahi kufika hapa. Yaani Diki alivyokuwa anaongea nikajua utani wa right na ni pazuri. Nimefurahi kuwepo hapa.
Karibu sana.
Mimi nimefurahi kwa sababu katika familia iliyojiongeza nyumbani kwetu amekuja pia na rafiki yangu Vasta. Sikutegemea kama naye atakuwa mmoja wa.
Yaani sijaelewa. Mnafahamiana na Vasta kwani?
Ah, dada, kabla hapo nyuma alikuja akamkubwa pale. Alikuja nyumbani na kumuulizia Vasta. Kipindi hicho Vasta alikuwa ametoka. Kwa inavyoonekana kwamba walifahamiana hapo kabla hata mimi na yeye hatujafahamiana, hata na shemeji pia hatujafahamiana naye.
Du. Haya ni jambo jema.
Ni vizuri zaidi kwa sababu tayari tumeshakuwa familia moja. Kwa mdogo wangu hujakosea, hamjakosea hapana. Karibu na tuendelee kuishi vizuri. Halo, mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo uwe na amani vizuri hapa ndio nyumbani kwangu. Sasa hivi na wewe sasa ndo mke kuanzia leo hii.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Eti, eh?
Sana.
Haina shida. Basi mimi ngoja nimuonyeshe jikoni kule aanze kutengeneza tengeneza mavitu.
Sawa shemeji, wala usijali, sawa.
Ili tule tule tule. Au mnasemaje?
Hamna shida shemeji yangu.
Mdogo wangu, hebu ngoja nimuingize jikoni nimuelekeze.
Na haina shida kaka, haina shida.
Twende.
Haya, mmeshafika jumba la dhahabu.
Nimefurahi kuwaona. Karibuni sana hapa na nyumbani. Jisikieni huru, jisikieni amani, jisikieni kila kitu. Sawa?
Sawa. Nimefurahi kumbe unakaa hapa.
Yeah, of course.
Unafaidi? Unakaa pazuri.
Tunafaidi yote.
Yaani unakuja kule mtaani kwetu kumbe unajishaua tu, kumbe mnakaa pazuri hivi.
Asante sana. Mimi nadhani kwamba hii itakuwa ni vizuri kwa sababu kutoka kwenye uadui kule kwenye tulikuwa tunapigana vijembe hadi kwenye undugu ambao ni familia, itakuwa imekaa vizuri sana.
Wala hata usiwaze. Sasa mimi nadhani hapo sasa Vasta na sisi tutoke au
Twende wapi?
tukatembee. Nyumbani kwetu napaonaje?
Nimeenjoy, nimefurahi, nimeenjoy kwa sababu saizi toka kwenye urafiki ujamaa, saizi ni familia hiyo moja. Kwa upande wangu nimeenjoy kwa kweli.
Ni sawa, lakini sasa mimi nataka nikwambie kitu. Unajua pale nyumbani kila mtu ana chumba chake. Sasa siku ukijiona kabisa huko mtungi, yani ukajiona kabisa yani umelewa, afu uelewi. Chumba chako nadhani mlichopewa umekiona. Yaani wewe mwenyewe umekiona kwa macho, hiki hapa chumba changu na mlango wangu umeuona. Kwa hiyo sasa chonde chonde ndugu yangu. Sio siku huko kichupa ueleweki, moja kwa moja ukapanda kitandani kwangu. Inakuwa sio kweli. Kwa hiyo kila mtu alale analala chumbani kwake. Mimi napenda kila mtu alale chumbani kwake. Na kama mtu atataka kulala na mimi awe jinsia tofauti.
Kwa hiyo nataka uniambie umeanza kunipa sheria, si ndio? Unaanza kuninyanyasa. Eh? Kwa sababu sisi ni ndugu kabisa. Haipasi wewe kunitenga mimi. Wewe unanitenga tena mimi tena.
Mimi sijakutenga. Ila nimekuelekeza. Unajua maisha kila mtu kuna kitu anachokipenda na kitu ambacho hakipendi. Alafu isitoshe mimi nimekukubali sana mpaka nimekaa na wewe hapa. Mimi nimekuelewa shemeji. Wewe ni wasiwasi wako tu. Lakini ukielewa principles zangu tutaishi vizuri, si unajua? Eh.
Sasa hapo nimekupata. Nimekupata vizuri kabisa. Sema nini? Piga moja basi. Unaonja tu kidogo hadi humu.
Usinywe sana. Unakunywa tu hadi basi. Usinywe sana tafadhali. Unapiga kidogo tu. Lazima tuwe kitu hiki kimoja. Tuenjoy, tufurahi.
Wewe toka siku ya kwanza mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kukwambia kwamba hichi kitu ni kibaya. Of course mimi siwezi kunywa kwa sababu kila mtu ana kilevi chake. Yaani wewe una kilevi chako, kunywa kwa kiwango ambacho nahisi unastahili kunywa, na mimi na kilevi changu nitakitumia kwa kiwango ambacho nastahili kukitumia. Hivyo kila mtu aenjoy.
Basi sawa, baki na vilevi vyako. Mi napiga moja, napiga pili, napiga tatu, napiga nne, sina shida.
Oi, vipi?
Kama kaa shega mwanangu, uhakika.
Fresh kabisa. Safi. Hajakojoa leo?
Huo na itikadi za kishamba, si ndio? Mi sipendi ushamba. Nani hajakojoa? Kwa hiyo unamaanisha mimi najikojoa, unanizalilisha, si ndio? Unanizalilisha? Ako vipi huyo?
Bas bas jamani. Oya Moze, kitu ambacho
Kuja ni mzingo ya mtu.
kijui, huyu tayari kashakuwa shemeji yangu. Kaka mzee Chipo anataka kumuoa nani, dada yake anaitwa Amy. Sasa yeye Vasta kumbe ndugu mwanangu, familia moja. Leo nyumbani wamekuja, sasa hivi tunaishi nao. Ndio maana naona hata hivi leo nimeamua kutoka naye kidogo tuongee ongee, mimi na walevi wapi na wapi.
Ah, sema ni vizuri, nimependa japokuwa sijahitaji kujua mambo mengi, ikawa kama mbea sasa. Ila imekuwa ni vizuri sana kwa sababu amekuja kwenye familia ya watu wenye nasaha. Wenye ushauri mzuri, lazima tu ataacha pombe.
Eti utaacha pombe?
We, pombe siachi ng'oo. Mtakula jeuri yenu.
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua. Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma. Kuna muda mawazo hayaniishi nikitafakari ya nyuma, huwezi mzania kama mchafu, ana tabia mbaya, kayageuza mapenzi kama sarafu, aishi kama vocha kwa nguruwe. Nyumbani heshima hakuna, hata furaha hakuna. Familia mbaya isiyo na haya, kutwa heshima kukoseana. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.